Tunajaribu kuagana, sio kwa kuigiza, ni kweli tunataka kuagana ili kuacha. Nakumbuka nimeingia hapa mwezi kama huu na tarehe kama zile zile ambazo natoka mwaka 2016. Kwa hiyo ni miaka miwili kamili nikitokea halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora, ambao nilikuwa mkurugenzi mtendaji. Halmashauri hiyo nadhani meya utakuwa shahidi wangu na wale wakuu wa idara. Nadhani kama ni kubezwa, imebezwa zaidi ya mara 60 kwa kipindi ambacho nilikuwepo halmashauri hapa, kuonyesha kwamba labda ni ya porini sana na hivi na hivi, lakini ni kawaida kwamba wanasema hata mbuyu ulianza kama nini. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Lakini nachojaribu kusema kwamba kwa kweli tulikaa vizuri na kwamba hakuna kazi ngumu, hakuna kazi ngumu kama kuongoza mamlaka hizi za serikali za mitaa. Dasi ameniprint hapa alivyosema nimekuja na mambo 50. Ni kweli. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Kusaga yuko hapa, alikuwa ananipigia simu, yale mambo 50 umetimiza mangapi? Niambia hebu tulia. Nakumbuka tulipokutana mara ya kwanza pale nje, kama mnanikumbuka vizuri, wiki mbili baada ya kufika, niliwaambia tuna mambo yetu 50 ambao tunayaweka kama dira, kama ndoto yetu, ili tufanye nini? Tuyatimize. Jamani, mnakumbuka? Lakini wengine nilitegemea kwamba wiki ile ya mwisho ya mwezi Juni tukutane kama kikao cha watumishi wote kama ilivyo kawaida yetu ya kila miezi mitatu ili tuzungumze. Nitaka kuzungumza pia kwa sababu mwaka ulikuwa umeisha, mambo yetu hayo 50 tumetekelezaje na tumefikia wapi. Bahati mbaya kukawa na mambo ya hapa na pale, nikapata udhuru mbalimbali na baadaye yakatokea haya ambayo yamesababisha leo tuagane. Kwa hiyo kile kipindi au ule kikao hatukupata muda wa kuzungumza, lakini nataka kuwahadithia kwamba katika mambo yetu yale 50 yabaki mambo mawili tu, mengine yote tumeshatekeleza. Hata kabla sijafika, kuna clip moja ile wakati tunaapishwa kule Ikulu mwaka 2016, niliongea nakumbuka na hii Azam 2 TV nikielezea nini ambacho nafikiria kwamba kinaweza kufanyika Arusha. Watumishi hawafanyi vizuri, na ili wafanye vizuri lazima kwanza wajue wanafanya nini na waamini kile wanachokifanya, na wewe wakuamini kwamba kile unachokifanya hufanyi kwa wewe binafsi. Pia nafurahi sana kwamba nawaacha mkiwa tu na morali yenu ya kufanya kazi kama kawaida na muendelee kufanya kazi, lakini niwahusie mambo machache yafuatayo. Kwanza, lazima mpendane, mfanye kazi kwa kupendana. Kwa sababu nilipokuja hapa ilikuwa kila anaingia anaongea jambo la mwenzake, fulani kafanya hivi, lakini unamuuliza mbona wewe kazi zako haziendi? Kalete kwanza za kwako ziende, afu ndio uniambie za nani, za mwenzako. Wengine nililazimika kumuita yule ambaye anamtaja, sasa hebu elezea tena, akwambia anakuja na. Kwa hiyo ile ilikuwa naomba kwamba tuendelee kufanya kazi kwa kuaminiana na kupendana. Sio naondoka hapa wakuu wa idara mnaanza kupangua safu kwa chuki. Kwa kweli hiyo mkipangua safu kwa chuki, na kwa sababu na sisi tunasikia tutalalamika hata sisi kwenye mamlaka zingine, nadhani katibu tawala huko hapa. Asije akawa sasa mtu hapa anasema yule kashaondoka, sasa ngoja tumkomeshe. Pangua kama unaona ni sawa kwa maana ya ufanisi, lakini sio kwa chuki. Hii kitu itakuwa ni kitu mbaya sana. Usije ukasema huyu alikuwa mtu wa kihamia, sasa ataipata pata ile ambayo alikuwa akipendelewa. Hakuna mtumishi ambaye mimi hapa nilikuwa nampendelea ile ya moja kwa moja. Ila nikiri kwamba kuna ambao nilikuwa nawapendelea, lakini walikuwa wanajipendelea wenyewe. Kwa mfano kama mtu anafanya kazi sana hivi, huyo ukipita kwenye corridor utaacha hata una haraka kumsalimia. Lakini yule ambaye ni mvivu, hasa tunasalimiana ili iweje, si tutakuja. Mtu kama mko wengi sana wanaofanya kazi vizuri, na wengine tushawaandikia barua za pongezi, wengi tu wanazidi hata 30 ukiacha wale wafanyakazi bora. Lakini kuna watu ambao nawaacha kwa msisitizo. Kwa kuna vitu ambavyo tuvisome vizuri. Mimi natumia muda mwingi sana sana nikitoka, hiyo siri naitoa leo, kusoma hizi nyaraka za serikali ili kujua, ili kuelewa, ili kufanya kitu nikiwa na uhakika wa kile ambacho nakifanya. Dereva aweza akawa shahidi yangu, au wale wenzangu wanaokaa ofisi ya mkurugenzi wale wanne.
Kwamba na begi langu lile limejaa vitabu tu, lakini hivi hivi vya ofisini, sio kwamba labda ni vitabu vinasoma vitu vingine, ili kuweza kujiridhisha. Kwa hiyo hata tume kipindi hiki cha wiki tatu nilizokaa, kuna vitu ambavyo huwezi kunidanganya tena, ambavyo kabla ya hapo nilikuwa sifahamu wala sina mpango navyo, kwa sababu havikuwa katika eneo langu la utaratibu. Lakini kubwa zaidi ni kujiridhisha stahiki. So, kile kipindi nilichoingia nacho kilikuwa kigumu, lakini wale wote ambao walikuwa wananiandika kwenye magazeti, wale wote ambao walikuwa wananiandika vibaya kwenye mitandao na matusi na kutoa document na kuziplug kwenye mitandao, mimi niseme leo kabisa Mungu ananisikia kwamba wale mimi nimewasamehe kwa 100%. Kwa sababu ni kutofahamiana tu. Mkishafahamiana yale mambo hayapo tena. Lakini mimi niseme tu kwamba nirudie ile kauli ya mmoja wetu kazungumza hapa, sijui nani, nasisitiza hao watumishi waheshimiwe. Watumishi hao wakishaheshimiwa, hasa hawa ngazi za chini, mtaona tutakuwa tunazidi kufanyaje kupaa. Kila kuna watumishi wengine akiripoti tu unapewa message huko kwamba bwana huyu mtumishi anaoingia huyo ni mbavu vibaya sana, ukikaa naye atakuchafua. Kwa hiyo mimi sikuweza kumkataa mtumishi, isipokuwa sitaki kuwataja kwa sababu wanajijua. Nilimuita au niliwaita akiingia tu, na wewe unatuhuma hizi na hizi na hizi unakotoka huko. Lakini hapa si tunaanza upya. We have to draw a line kwamba tunachora sasa mstari huu, huku tunaacha tunaenda huku. Kwa ndugu zangu niwaombe wale ambao mtaendelea kubaki au wengine ambao kila siku tunajua watumishi wanahama, Tufanye kazi kwa taifa letu kwa nia moja kama wazalendo. Pia tujitume na tusiwe waoga sana kwenye kutekeleza majukumu yetu kwa kisingizio cha kuogopa kutumbuliwa. Kumbe hakuna mtu ambaye anatumbuliwa ambaye yuko ndani ya nini? Ya utaratibu. Tunaelewana vizuri?
Kumsaidia na kuisaidia nchi katika nafasi aliyoteuliwa. Tupige makofi. Mimi nisingesema kusema mengi kwa sababu unapokuwa mtumishi katika serikali alafu unapandishwa, huna haja ya kueleza nini ambacho kimeonekana juu yake. Lakini kwa manufaa tu ya wageni wetu, nimwambie tu Mheshimiwa Rais ameniondolea jembe kwenye jiji, lakini pengine yeye ameonekana. Sisi sote ni watumishi wa umma. Mara nyingi tunafanya kazi kwa jitihada zote, tunakutana hapa na hapa, lakini jitihada yako mwisho itaonekana tu. Na hii ndio funzo ambalo tunalipata kwake. Mheshimiwa watumishi, kwangu mimi kama meya wa jiji, ni heshima kwa mtumishi ambao unafanya naye kazi alafu anapata promotion. Kwangu mimi ni heshima kubwa, haijawahi kutokea. Na hii ni fundisho kwenu, kufanya kazi kwa bidii. Kila mtu ataonwa tu, dalili ziko, hii jiji watu wataonekana tu wengi hapa. Mkurugenzi unayeondoka, umetuachia jiji letu likiwa salama. Umetuachia halmashauri ambayo leo naiacha, na nimekuja na kitabu cha jiji, umeiacha katika hali ya mapato kwa zaidi ya 103%. Na unaiacha halmashauri yako ikiwa na hati safi ya matumizi. Na unaiacha halmashauri hii ikiwa na hoja chache sana. Unajua kabisa tangu umeingia hapa ulikuta hoja zaidi ya 400 za CAG. Leo unaiondoka halmashauri hii ikiwa na hoja 23 tena ni
Kwanza kwa kusimamia taratibu za serikali wakati wengine wanataka kusimama katika mambo wanayoyafikiri wao binafsi.
Kwa hiyo watakutengenezea mambo mengi ya kukuchafua ili ikiwezekana uhamishwe katika eneo unalofanyia kazi kwenda katika eneo lingine, au wakati mwingine kwa lugha ya kisasa sasa kutumbuliwa moja kwa moja. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba niseme mkurugenzi wetu alikuwa anayachunguza haya mambo, na alipokuwa anagundua kwamba hayana ukweli alikuwa anayakemea na kuhakikisha kwamba mtumishi wa serikali analindwa kwa ajili ya kutekeleza taratibu zinazowekwa na serikali iliyoko madarakani. Mheshimiwa, sisi kwa mioyo safi kabisa tunajua ya kwamba umepanda cheo lakini hujafika mwisho. Mungu akusaidie upande zaidi na zaidi